Video yetu ya leo inaanza, kuna mwanamke mlemavu yupo chini na anahangaika sana kuchukua pesa ambazo zipo mbele yake kidogo sana. Kuna mwanaume anakuja, anamtizama mwanamke huyu ambaye anahangaika kuchukua pesa, anamwambia wewe unahangaika kuchukua hizo pesa? Ah, basi kama umeshindwa kuokota hizo pesa, kuanzia sasa hizo pesa ni za kwangu. Jamaa anaenda kuzichukua zile pesa na anaanza kuondoka. Ndani ya muda mfupi anakuja mtu mwingine anamwambia, hey, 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 subiri, naomba uzirudishe hizo pesa. Hizo pesa sio zako, za huyu mwanamke mlemavu. Jamaa anasema, sasa siwezi kuzirudisha, na utaniambia nini? Utanifanya nini? Pesa nimeokota chini, sijamuibia. Yule jamaa mwingine ambaye alikuwa ni stranger, mpita njia tu, anamfuata anamwambia, wewe nitakuitia polisi sasa hivi, tafadhali mrudishie huyu mwanamke pesa zake. Ndani ya muda mfupi yule mwanamke ambaye ni mlemavu amekaa chini, ananyenyuka na anamwibia jamaa wallet muda ambao anazungumza ili amsaidie mwanamke arudishiwe pesa yake. Waswahili wanasema tenda wema nenda zako, lakini yule ambaye unamtendea wema ndiye ambaye anaweza kukuzuru. Si mbali sana na huyu jamaa alikuwa anahitaji kumsaidia mwanamke, lakini mwanamke kumbe sio mlemavu na akanyenyuka akamwibia wallet. Jamaa anaibiwa wallet bila kufahamu, kumbe wawili hawa ni mpango mmoja na wapo pamoja. Sasa jamaa baada ya kuona wamefanikisha kumwibia wallet jamaa, inabidi akubali kumrudishia pesa yule mwanamke. Muda huo anaenda mwanamke anarudishiwa pesa, lakini tayari jamaa wameshamwibia wallet bila yeye kujua. Sasa kinachotokea, jamaa anamnyanyua mwanamke na kwenda kumweka katika kiti cha matairi mawili, yani kiti cha wagonjwa ambao ni walemavu. Kumbe jamaa ana pingu ya plastiki. Jamaa akiwa amezubaa, anachukua mkono wake anamfunga pingu ya plastiki, anamfunga katika ile gari ya watu walemavu. Anapiga simu polisi, anawaita polisi ili polisi waje kumkamata huyu jamaa ambaye ni mporaji. Sasa inageuka kuwa kizaazaa kwa sababu mwanamke na jamaa lao ni moja. Wote wamefanya plani ya kumwibia jamaa, lakini mwanaume kafungwa pingu na wanasubiriwa polisi wafike. Sasa jamaa anaongea na mwanamke ambaye wote wameiba wallet, anamwambia angalia katika hiyo wallet naiomba. Jamaa anapewa wallet. Katika wallet kulikuwa kuna kadi ya benki. Anachokifanya ni kuanza kufanya mchakato ili afungue tairi alafu kwa pamoja wakimbie. Lakini mwanamke moyo wake ulikataa, akamwambia unaonaje tumrudishie hii wallet huyu jamaa? Jamaa akagoma, akasema hapana, haiwezekani. Kwa hiyo jamaa akafanya maarifa juu chini, akafanikisha kufungua tairi. Wakati huo mwanamke anamzuga jamaa kwa kumwomba amkisi kama shukurani. Si unajua kwenye mambo haya hamnaga mjanja. Jamaa anakubali, anakisiwa, kumbe wanamlaghai. Jamaa ndani ya muda mfupi anafanikisha kufungua tairi, anamwambia mwanamke kwamba nimeshakamilisha, kwa hiyo nikikwambia tukimbie, tukimbie kwa pamoja. Kweli jamaa anakamilisha kujifungua kabla askari hawajafika. Anamwambia mwanamke kwamba nimeshafungua, tukimbie. Wanakurupuka, wanaondoka, wanaanza kukimbia. Wakati huo jamaa anasubiri askari, lakini wakiwa wanaondoka wanakimbia, ndipo jamaa anagundua kwamba hao wawili kumbe wapo pamoja na wote ni wezi. Wakati huo mwanamke kumbe alikuwa analazimishwa na huyu jamaa wafanye hizo plani za kuwaibia watu na wafanikishe. Ndio maana watu wengi wanaogopa kuwasaidia watu, kwa sababu watu kama hawa ni wengi sana na wapo duniani. Sasa bana, wanakurupuka na kuanza kukimbia. Jamaa ile anahitaji kuwakimbiza, yule jamaa kibaka anamsukuma jamaa ambaye wamemwibia wallet na jamaa anaanguka chini. Lakini kwa bahati mbaya jamaa anavyoanguka chini, kumbe jamaa ni mgonjwa na anaumwa athma. Anaangusha kifaa chake ambacho kinamsaidia katika pumzi pale ambapo athma inambana. Sasa anakosa nguvu za kuweza kunyenyuka na kwenda kuchukua kifaa chake ili ajirekebishe pumzi ikae sawa na awe kawaida. Wakati huo jamaa anamwambia mwanamke, tuondoke zetu, huyu mwache tu, hata kama atakufa fresh. Mwanamke anageuka kuwa ni mtu ambaye ana huruma sana. Anakataa, anasema hapana, kwanza hii kazi yenyewe unanipelekesha, unanifanyisha kazi ambayo mimi sihitaji kuifanya, nafanya kazi kama ni mateka, unanifanyisha kazi ya uporaji, kitu ambacho sio plani yangu. Nimekataa, siondoki. Mwanamke kweli anagoma kuondoka. Jamaa anamwambia na kuacha hapa, polisi wakija watakukamata mshenzi wewe. Jamaa huyo anatokomea zake. Kwa hiyo mwanamke anarudisha moyo nyuma, kwa sababu sio kazi ambayo aliplani kuifanya. Maskini ya Mungu, mwanamke anapelekeshwa tu. Mwanamke anasogea na kwenda kumchukulia jamaa kifaa, anamkabidhi kifaa. Jamaa anachukua kifaa, anavuta, hatimaye hewa inakaa sawa na anaendelea kupumua kama kawaida.
Ndani ya muda mfupi jamaa aliyekimbia kakimbia we, lakini anakuja kukamatwa na askari kwa sababu jamaa alipopiga simu kuambia askari kuna mtu aina gani amefanya nini na nini, jamaa anakamatwa, anapelekwa hadi pale ambapo yupo jamaa aliyeanguka kwa sababu ya athma, lakini yule mwanamke pia ambaye anatumikishwa na jamaa ili wafanye uporaji mtaani, naye yupo pale. Sasa askari anauliza kwamba wewe ndio umepiga simu? Jamaa anasema ndio nimepiga simu. Huyu ndo mtuhumiwa ambaye umetuambia? Jamaa anasema ndiye huyu, mpo sahihi, mchukueni, ondokeni naye. Alikuwa na plani ya kumwibia huyu dada pia, nimemsaidia. Mwanamke alishukuru sana kwa msaada ambao alipewa na jamaa. Kwa hiyo jamaa alikubali kumsaidia mwanamke kwa sababu alijua dhahiri kwamba mwanamke anapelekeshwa na sio mahitaji yake kufanya vile. Mwanamke akamuuliza jamaa kwamba kwa nini umenisaidia mimi ili hali mimi pia nilihusika kukufanyia ubaya? Jamaa akasema katika maisha ya binadamu msaidie na msamini sana mtu ambaye anatambua kwamba amefanya makosa na anatakiwa kujirekebisha. Jifunze kuwapa watu second chance ama nafasi ya pili katika maisha. Pale mtu anapokosea, basi mpe second chance ya kujirekebisha na umwambie kwamba hapa ulikosea, fanya hivi. Ndiyo maisha ambavyo yanaenda. Mwanamke akamkumbatia jamaa kwa furaha sana na akamshukuru kwa upendo wake wa kipekee aliomuonyesha kumnusuru dhidi ya kukamatwa na polisi. Anyway, ungekuwa ni wewe, ungechukua maamuzi gani kwa mwanamke huyu? Je, na wewe pia ungemsamehe huyu mwanamke ama naye ungemkamatisha? Mimi ni kushukuru sana kwa muda wako. Niambie kupitia video hii ni kitu gani kikubwa ambacho umejifunza katika maisha yako. Siku njema iwe nawe. Kwa majina naitwa Jimmy Godfrey.